Mambo vipi mtazamaji wa Crown Media, nipo na kiungo katili kweli kweli kutoka klabu ya JKT Tanzania. Maneno mengi na majina mengi nimeyasikia hapa, lakini niliondoka nayo ni Cholo Moyo, Hassan Nassor namba 3. Nimalizie hayo mawili.
Achana nayo tu. Siku nyingine inshallah.
Achana, mambo vipi?
Poa poa, alhamdulillah.
Mambo vipi? Hongera sana kwa mchezo mzuri.
Asante sana bwana, nashukuru. Asante.
E bwana, kati ya bato ambayo imevutia leo ni kati yako wewe Mudathir Yahya pamoja na Khalid Aucho. Kuna jicho la kipekee Mwalimu Ahmed aliliona labda na akakukabidhi wewe majukumu katika eneo la katikati kutawala, kuchukua mipira na kuisupply kwa wachezaji wenzako.
Hilo majukumu hayo mwalimu alinipa leo na aliniambia nicheze katika maeneo yale ambayo umenikuta leo. Yaani leo nilikuwa sende sana mbele, nilikuwa na stick sana duarani kutokana na mfumo ambao Yanga wanacheza.
Umekuwa na kiwango bora sana siku hii ya leo. Binafsi wewe mwenyewe maandalizi yako binafsi yalikuwaje kuikabili Young Africans, tukifahamu ni timu ya daraja A, timu kubwa ambayo imefanya vizuri na ni bingwa mtetezi?
Mimi kibinafsi sio Yanga tu, mimi kila siku najiandaa kwa sababu najua timu yetu sisi inafanya rotation, muda wote unaweza kukuwepo kwenye kikosi, muda wote unaweza ukatoka. Hasa bila kujiandaa vizuri hauwezi ukaperform. Yaani mimi muda wote najiweka tayari kwa sababu ya mechi, muda wote.
Mchezo ulikuwaje dakika zote 90?
Kiukweli mchezo ulikuwa mgumu. Mgumu kama unavyojua Yanga timu kubwa, na walikuja leo walikuwa wanataka pointi 3 kwa njia yoyote ile. Na walikuwa wanaona jinsi ambavyo wanapush. Na sisi tunashukuru sana tumefuata maelekezo ya mwalimu na tunamshukuru sana kipa yetu leo amefanya kazi.
Licha ya kipa kufanya kazi vipindi vyote viwili, cha kwanza na cha pili, mmeonekana pia na nyinyi kucreate nafasi, lakini kulikuwa na ukakasi sana unawakuta pale mnapofika katika eneo la kumalizia. Nini ilikuwa shida? Pengine JKT wangeuvunja ule ukakasi wa kusema zaidi ya misimu mitano hampati goli mkicheza na Young Africans.
Kweli inatokea, na unajua mpira lazima ufanye makosa. Sisi kweli tunakubali leo tumekosa nafasi za kufunga kabisa yani. Tofauti na wao ambazo wamepata kipindi cha kwanza. Sisi kipindi cha pili tumepata clear chances kabisa ambazo zinaonekana na watu wote, ambazo hizi wanajua hizi goli. Mimi naamini zile nafasi ambazo tumepata sisi wangepata Young Africa, tumeongelea mengine hapa sasa hivi. Yote inatokana na experience ya wachezaji wetu. Yani yote inatokana na hivyo. Na naamini wameona walimu na wamejifunza. Naamini mchezo unaofuata tutarekebisha makosa na tutafanya vizuri zaidi inshallah.
Hamkufanya vizuri na Coastal Union, mmepata alama moja. Vipi michezo inayofuata?
Inshallah mechi inayokuja na Singida hapa baada ya siku 2. Inshallah tunasikiliza walimu wetu na tunaendelea kujiandaa na tunaahidi mashabiki wetu tutapata alama 3 inshallah.
Unatamani kuzicheza hizi timu kubwa, maana kiwango chako huenda kimewaridhisha watu wengi sana siku ya leo.
Ndio ndoto zetu hizo sote Tanzania. Yaani sio timu kubwa tu, hata kucheza nje ya nchi. Bado umri unaruhusu na uwezo upo. Yaani tunaomba tu mawakala, maagent wajitokeze kwa wingi, watu waweze kutusaidia kutuvusha sehemu moja kwenda sehemu nyingine.
Bwana, kila la heri.
Asante mwanangu kwa sote.
Poa poa.
Respect sana.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.